Jamani, huyu mtu pepo kashaiona. Mungu kashampa Firdausi, kashaiona mapema kwa kuizamini Yanga na kuipambania. Mungu kashampa heli zake. Huyu mbinguni Firdausi kaiona. Mbinguni anapewa siti namba 1 yeye na mkewe. Tumemaliza. Pita kule. Yanga pale mlikokuwa mnapataka wananchi. Huyu hapa Hersi. Wewe unaniangalia, huyu ndo alipoifikisha Yanga pale mnapopataka wananchi. Huyu hapa. Huyu wa kumshukuru sana huyu mtu. Ana kazi kubwa sana anaoifanya. Kazi ya kwanza kwa Mama Samia, ya pili Yanga, huyu mtu rais. Wewe unaniangalia, wewe unamweza huyu. Si Yanga ile, hii Yanga nyingine kupitia huyu mtu. Wewe unaniangalia, si zama zile, hii Yanga nyingine. Huyu hapa huyu mtu. Ni kazi kubwa anaifanya katika nchi, kuiwakilisha Yanga. Si unajua Yanga ni timu kubwa ya wananchi, viongozi mbalimbali. Sasa unafikiri kwa mchezo huyu mtu halali, huyu mtu apewe kipaumbele, huyu mtu apewe yani kwa Mungu, yani huyu apelekwe tu aione Firdausi, yani kwa kazi anayoifanya. Kwa Gaza mtu anapiga kelele, kuja kwa rais ndo kaja kunenepa. Huyu mtu sasa hivi analala vizuri, anakoroma, anaota ndoto, bwana harusi mtarajiwa. Happy birthday to wazalamu wakwambia ndimu hamna, ndimu hamna, ndimu hamna, utakuwepo miaka mingi, Mungu akupe pesa. Lakini mshukuru rais. Sawa. Eh bana, mbali hapo nilisahau, huyu sio mwanamuziki wenu wa kufanisha na wanamuziki wenu wote Afrika wanaovaa mashaba sijui nini mabinzani. Unaona mtu wa Kiislamu kwanza yuko kwenye mfungo, ndio unajua anaheshimu dini, anaheshimu pesa. Sio wanamuziki wenu mabinzari, uongo uongo mwingi sijui nini, magari mengi. Si hatuna magari, tuna magorofa. Sawa. Wewe unatuangalia na komenti zetu tunazitaka za uongo, unafiki, pita kule. Huyu kashavuka mumuwezi. Hivi ushakumwona wapi? Labda mbinguni kwa